Naitwa Fatuma Musa Salimu, nakaa Mali, kitongoji Mwangika. Waendelee na tiba na tena siku nyingine. Shukrani, alhamdulillah. Namshukuru Mo kwa kutufanyia ratiba hii, tunamshukuru sana.
Mimi ni Shakila Hamisi Shechambo, natokea Mogo Misajini Lekioili. Ninashukuru sana mama yangu, yeye anaitwa Amina Hoseni Jao, tunatokea Mogo Misajini. Tunashukuru sana madokta wetu waliotuletea huduma za macho, na mpaka leo hii mamangu anaendelea vizuri, nashukuru. Mungu akipenda tutaonana.
Wilaya ya Muheza, mkoa huu wa Tanga. Kwanza mimi nitoe shukurani kubwa sana kwa huduma nilizopata hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na wanaofanya kazi wote wanaofanya kazi hapa, Mwenyezi Mungu awajalie kwa hilo. Maana yake hii operation iliyopata ya jicho ili shida kubwa, kwa sababu gharama ilikuwa sana. Niliposikia hii huduma iko hapa, mimi ndio nikajitumbukiza hapa na nimeipata, alhamdulillah. Kwa hiyo tunawashukuru sana wafanya kazi wanafanya vizuri sana bila matatizo yoyote.
Mimi ni Habibu Bakari Shekilindi, ninatokea niko hapa hapa Korogwe, lakini kambi ya kwa Shemshi. Na madhumuni ni kwamba nilikuwa na shida ya kupata miwani, nilishapata miwani ya kusomea, lakini bado ile ya kuonea mbali, sawa. Kwa hiyo ndo inafika mahali kwamba nimekuja, nasema leo wanahudumia wale ambao walikuwa washahudumiwa hata kwa kuangalia check up wanaita, sawa. Nikasema kwamba ina maana ile huduma ambayo nilikuwa nahitaji mimi leo kwamba haitaweza kufanyika, lakini kama kuna uwezekano inshallah wa kuweza kurudi tena tukapata hiyo huduma, si mimi tu, pengine huenda mimi nimekuja kama mwakilishi, lakini tuko wengi, ni jopo la watu wengi. Kwa hiyo ningeshukuru sana kama kutakuwa na haja kama uwezekano kupatikana, lakini asante.
Kwa majina anaitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu katika kituo cha afya ya Majengo, halmashauri ya mji Korogwe. Vile vile ni mratibu wa matendo ya huruma, lakini tena pia ni mratibu wa zoezi la macho ambalo lilifanyika tarehe 29, 30 na 31 Mei. Lakini pia kulikuwa na ufuatiliaji wa matibabu ya wale waliofanyiwa operation ambapo tarehe 10, tarehe mwezi wa sita tulifanya tarehe 12 zoezi hilo, lakini leo tena tarehe 10 mwezi wa saba tulikuwa pia na ufuatiliaji wa matibabu wale waliofanyiwa operation za macho ambao wengi wao walikuwa ni jicho moja na wengine macho yote mawili yalikuwa hayaoni. Kwa sasa leo ni siku ya mwisho ya kliniki yao, haswa wale walikuwa na jicho moja ambao halioni, lakini wale ambao walikuwa na macho yote mawili ambao ni takriban watu 80 na zaidi, tutawafanyia zoezi lingine la matibabu ya macho. Tunatarajia kufanya zoezi lingine la matibabu ya macho hivi karibuni, ambapo wale ambao walikuwa na macho mawili hayaoni pia tutakwenda kufanyia operation ya jicho la pili ili waweze kuondoka kwenye utegemezi na kuondoka kwenye umaskini ambapo walikuwa mpaka wasaidiwe na watu katika huduma mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi wana jicho moja wanaona, lakini tarehe zitakazotajwa hapo mbeleni na sehemu itakapotajwa, watakuja kufanyiwa na jicho la pili. Lakini vile vile na watu wengine ambao hawajapata huduma, kuna mzee hapo Sheikh Lindi alikuwa anazungumza akiomba huduma hii. Huduma itarudiwa tena kipindi chochote katika miezi 2 inayofuata. Asanteni.